Jua ni miongoni mwa nyota kubwa kuliko zote kwenye solar system. Ndiyo chanzo cha eneji na maisha hapa duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Na ikitokea jua limezima, basi maisha ulimwengu mzima yanakoma. Mimea na miili ya binadamu inategemea mwanga wa jua kuendelea kuishi na sio mwanga wa hapa duniani. Kwa nini iwe mwanga wa jua peke yake? Mwanga wa jua una siri gani kubwa ya uhai na kuishi inayoitofautisha na mianga mingine? Na lina mahusiano gani na utukufu wa kimungu? Na kwa nini jamii nyingi duniani zilifikia hatua kuliabudu jua kama Mungu? Na kwa nini walipata majibu yao na kuishi kwa amani kuliko sisi? Kuna maswali mengi sana yanaibuka hapa. Ila jua ni nyota kubwa kuliko zote. Yaaminika dunia ili ilingane na jua inabidi ziwe dunia milioni takribani 300. Dunia ni moto mkali sana unaowaka kwa miaka zaidi ya bilioni 5 bila kukoma. Hutengeneza yenyewe hii energy kwa mfumo wa nuclear fission kwa kuzigonganisha hydrogen into helium na kutengeneza megawati za energy 386 bilioni bilioni of megawati kwa siku. Kiasi hiki hakijawahi kutengenezwa duniani toka dunia kuumbwa hadi leo hii haijawahi kutengenezwa, ili hali jua linatengeneza kwa siku na kinasafiri kwa sekunde maili ya jua lilipo hadi duniani. Energy hii inaitwa cosmos, ambayo ni sawa na energy ya rezi ya rohoni ya binadamu inayofahamika kama aura. Ndiyo maana binadamu akitazama na kuruhusu mionzi ya jua ya asubuhi impige kila siku kwa masaa 3 kwa miezi 8, anakuwa spiritual and powerful, maana mionzi hii ya jua ina ushahabiano na mionzi ya energy ya roho ya binadamu. Swali ni moja, je, mionzi ya jua ndiyo Mungu? Tazama picha hii, jua likionyeshwa likiwa katikati ya sayari na nyota zote, likivuta kwa uga wake mkali wa sumaku zije katika uso wake, na vyote hivi havina sapoti yeyote, ilivishikilia vinaelea angani kwa utukufu mkubwa. Na jua kutaka kuthibitisha ubosi wake, sayari, nyota zote zinazunguka isipokuwa jua pekee ndilo lipo limekaa pale pale kibosi. Dini zote za zamani zinakubaliana kwamba jua ni Mungu na wakaita Sun God, na ndio ikazaliwa Sunday, siku ya jua, ambapo watu hawaruhusi kufanya kazi bali waende wakalisujudie jua na kulitukuza jua kwa matendo makuu linalowafanyia. Hii hata ancient Roma waliamini sun is God. Ndio maana hata Jesus baada ya kuzaliwa na kufanya makubwa wakamuita Sun God, lakini kumbuka ni ngano za huko Roma, ambapo baadaye aliitwa the Son of God. Habari picha ni picha ya Kiroma ambapo kimuonesha Bikira Maria wa Kiroma akiwa kambeba mwanae na kukumbatia jua kwa wakati mmoja. Habari picha nyingine hii ni kiti kilichoko huko Vatican cha Papa anachokalia kikiwa na mchoro wa jua kwa nyuma yake. Tazama picha hii. Huyu ndiye Jesus wa Kiroma kabebwa akiwa kazungukwa na jua kichwani pake. Katika picha hii jua likiwa linaonekana altareni. Hata ancient Egypt ama Egypt ya kale waliamini katika jua kuwa ni Mungu na walimuita Ra. Waliamini jua ndiyo Mungu mkuu kuliko wote ambaye aliwaumba. Hata wale miungu walikuwa wanaabudiwa pale Egypt wote walipaswa kumwabudu Sun God anaitwa Ra. Michoro ya kale ya madhabahu ya Egypt ikionyesha watu wa zamani wakiabudu jua. Habari picha ni mchoro wa mfalme wa Egypt ambaye ni deity akiwa kalibeba jua kichwani pake kuonyesha utukufu wa Mungu. Japan waliamini Sun God anaitwa Amaterasu. Waliamini ndiye Mungu aliumba viumbe vyote na mwenye nguvu zisizomisilika. Libya kwenye makaburi ya wale mummies wote wafalme wa zamani wa kike na wa kiume, baada ya kufukuliwa walikutwa na sun tattoos zinazotoa alama ya sun worship. Kuna mengi sana ya kuzungumza na kushare kuhusiana na jua na utukufu wake wa kimungu na kuaminiwa na kuabudiwa na jamii nyingi za zamani duniani kama Mungu, na maisha yao yalikuwa ni mazuri na yenye siha njema. Hata dini zote za sasa hivi zimetoka huko huko kwenye Mungu jua. Hapo zamani nchini Israel walikuwa wanaamka asubuhi pale karibu na Dead Sea, wanatizama Masada jua linapochomoza na kutoa sifa na utukufu kwa Mungu. Ndio maana hata msanii Alpha Blondy akaamua kutunga nyimbo inayoitwa Masada. Kwa makala bora, kwa majadiliano, usisahau kuungana nasi WhatsApp katika grupu la